Dora, tunajuana muda, sitaki kukumbusha. Sijui umeelewa tulipokutana mimi na wewe.
Naelewa.
Nikumbushe nisikumbushe?
Mimi napenda.
Okay. Nilikutana na Dora miaka mingi.
Kama 4 nyuma eh?
Ah, sio 4, hata 10 inaweza kafika.
Really?
Yes, kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kituo cha kulelea watoto cha Watoto Wetu Tanzania pale wakati mpo Ubungo.
Yeah.
Ndio nilimkuta Dora pale. Yupo juu kwenye kitanda cha double decker, ameposti picha nyingi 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 za wasanii, yani amebandika bandika bandika. Nikamuuliza dada, mbona ukuta wote, tena ukuta huo? Si unajua vitanda vya double decker, ule ukuta ule wa juu wote kule juu kabandika wasanii nani nani nani. Nikamwambia mbona umebandika wasanii huko? Napenda, natamani siku moja nije kuwa msanii. He? Miaka imepita na muona jua kali. He, Dora. Vipi? Maana yake sometimes unaweza kutengeneza ndoto yako ukaivision na ukajikuta miaka mingine mbele umeifikia ndoto yako.
Yeah.
Wajisikiaje?
Kwanza mimi niko sehemu sahihi kabisa. Na uwezo sasa hivi wa kuongea watu wakanisikia.
Naam.
Nashukuru Mungu kwamba na watu nyuma na najisikia vizuri kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa mwigizaji.
Kuwa mwigizaji.
Yeah.
Ndoto yako imetimia.
Kabisa.
Hongera sana. Jamani, makofi mengi kwa Dora. Dora, umeingia kuigiza, automatically umejikuta kwenye platform za kidigital kwa sababu DSTV ni wadhamini wetu na DSTV ni wadau wakubwa wa digital. Kwa hiyo mimi nakuona kila siku. Leo umefanya hiki, leo uko huku, leo uko kule kupitia digital.
Yeah.
Unazungumziaje hasa ile situation ya bullying? Kwa sababu hicho kitu nimekiona pia kwako.
Yeah, ni kweli kama nilivyosema Love. Vitu ni vingi sana mtandaoni, lakini usipojitambua inakuumiza. Mimi nakumbuka kipindi cha Kapuni ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. So watu walivyoona kwa mara ya kwanza wanakuja DM, wewe ni mtoto mtu mzima? Yaani hilo swala la kwanza. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? I was like, okay, hawa watu wanataka nifanye nini ili wajue kama ni mtu mzima, cha kwanza. Kwa hiyo safari yangu ya kuwa na hizi breach ni kwamba mtu ajue kabisa huyu ni mtu mzima. Tuanzie hapo.
Maana mtoto hawezi kuweka bleach.
Hawezi.
Ehe.
Mtu mzima ana mvi, kwa hiyo mimi na bleach. Kwa hiyo nikasema hii ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo usipokuwa unajitambua, usipojipenda mwenyewe inakuuma kweli. Kwa sababu comment ni nyingi, afu usipojichetua ukajikubali, yaani unavurugwa. Mimi nilikuwa hadi nalia. Lamata yule kashanibembeleza sana, kashaniambia wewe ni mzuri, wewe ni kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi nafanya tu kuacha. Yaani mtu mwingine ambaye asipojitambua anaweza akajiua kabisa. Trust me. Mtu unajua kabisa mimi ni Dora, mimi ni mfupi, Dina ni mrefu, mimi ni mwembamba fulani, lakini mtu anakwambia jamani, yaani unapita tu mtu nyie huyu au haka.
Ndio.
Yaani kama vile yaani unaweza ukasisimka mwili.
Kadude.
Lakini kiukweli ukijitambua, ukajua kama wewe ni wa thamani, wewe ni kila kitu kwenye jamii na jamii inakuhitaji. Kwa hiyo utajua thamani yako iko wapi. Kwa hiyo mimi binafsi sasa hizi sishtuki tena. Kwa hiyo najitambua mimi ni Dora, najua thamani yangu, najua nikisimama hapa nitaongea watu wananisikiliza. Yeah, hivyo tu.
Kodi za Dora mmezisikia? Yaani usije kwenye mtandao ukiwa bado hujajitambua. Utakuwa bullied, unaweza hata ukajiua.
Yeah.
Lakini ukiwa umeshajitambua wewe ni nani, unataka nini, unasimamia nini, utajua kutofautisha tu kwamba hawa nao ni watu wengine waliochanganyikiwa, si ndio?
Kabisa.
Okay. Sasa narudi pale pale kwa Love, nilimwambia kwamba udhaifu wako ulipo ndo nguvu yako ilipo. Iwe Dora kuwa hivyo ulivyo, ndio maana unafanya unachokifanya. Kwa sababu mimi naona watu wengi wako perfect ila wanapita huko na huko, jamani nisaidie, niunganishe na JB niwe mwigizaji, niunganishe na Lamata. Ukimwangalia yuko perfect kabisa, hiyo perfect inayozungumzwa hiyo. Lakini opportunity hiyo hajaipata ambayo wewe umeipata. Kwa hiyo Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Sana.
Sasa nilimuuliza Love, unawezaje ili usifikie kwenye mental health breakdown? Yaani mitandao isikuathiri. Kwa sababu Dora unaonekana kabisa uko sensitive. Yaani hapo inakuona kama unataka kulia kwa mbali. Eh? Naona vimachozi kwa mbali. Unaweza kweli?
Mimi naweza kwa sababu mimi nina historia ngumu kidogo nyuma. Kwa hiyo mpaka hapa nasimama naongea na wewe. Yaani unajua kwamba najua thamani ya Dora. Kwa sababu nisingekuwa hivi pengine nisingekuwa hata Dora kama ulivyosema. Kwa mimi najikubali cha kwanza. Yaani sasa hivi mtu hawezi kunisumbua kabisa. Yaani mtu aje aongee, mimi najua mimi ni Dora na wewe Dina unakutana na mimi, lakini sasa hivi najua kama Dora. Kwa hiyo mimi najikubali, najipenda, najua thamani yangu iko wapi. Yeah, hicho ni kitu ambacho watu wengi hawataki, wanavyokuja hawataki wakuone unacho. Wanataka wakuone udhaifu kwamba labda nimeumia na nini. Ah, no, mimi ni Dora. Yeah.
Okay. Faida za mtandao, faida za kidigital kwako.
Kwanza na biashara zinaenda vizuri na pia napata hata kuelimisha watu kupitia mtandao na pia kukutana na watu mbalimbali watakuconnect hapa na pale.
Okay.
Yeah, kwa mimi mitandao binafsi ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kazi zangu natangaza kule.
Okay. Unapata connection.
Kabisa.
Kodi mnayo? Asha, una kodi ama unapuyanga tu? Unapuyanga mtandaoni eh? Anakunyoosha Dora. Jamani, makofi kwa Dora. Dora na Love, asanteni sana, tuwafuatilie Jua Kali. Ongeleni hata Jua Kali basi.
Well, Jua Kali inapatikana DSTV, Maisha Magic Bongo, channel namba 160. Siku gani?
Jumatano, Alhamis, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili.
Muda gani?
Saa 3:30 usiku.
Marudio ni lini?
Jumamosi saa 7:30.
Karibuni sana.
Afu mnatupunja muda.
Yeah.
Haitimii muda, kuna kama dakika 7 huwa zinabaki.
Hapana,
Si mnasikia wadau huko wanasema?
hiyo sio sisi. Nadhani mabosi wako hapa wanawasikia.
DSTV. Mabosi wapo watalizungumzia hilo.
Kwa hiyo kikubwa jamani, DSTV mambo ni moto.
Dora na Love, asanteni sana, mnaweza kuketi kwenye kiti pale.